Mimi naitwa Vincent J Mafuru, najishughulisha na sanaa ya kudansi, na sanaa yangu huwa najihusisha kwa mambo mengi sana. Huwa hatutumii kitu kimoja kwenye sanaa yetu, huwa tuna acrobatic, tuna dancing na kuna comedy, ambazo hizo tunafanya kila kitu ambazo inatusaidia kwenye ubunifu katika kazi yetu kubadilika. Maana msanii unatakiwa uwe unacheza kila kitu na kubadilika kila mchezo. Kwa hiyo sisi hapa tunacheza acrobatic, comedy na dancing. Tunacheza dance yenyewe ya Kiafrika. Ndio hivyo. Tupo katika ucomedy, huwa kuna mna fulani huwa mwanaume inatubidi mwanaume ajigeuze kuwa mwanamke. Hiyo ndio inakuwa changamoto yetu, kwa sababu mwanaume kujigeuza kuwa mwanamke inakuwa ni kitu kigumu sana, na uwe na moyo na usiwe na aibu. Kwa mfano, unaweza kwa mwanaume ukajigeuza ukawa mwanamke, kwa mtu ambaye anakuangalia anaweza akakufikiria kitu kibaya tofauti, lakini sicho hivyo unavyofikiria, bali ni ubunifu wa ile sanaa. Yeah. Sisi kwa sanaa yetu ya Tanzania, kama tukiwa wabunifu wa kufanya kila kitu tofauti tofauti, tutafika mbali sana, na tunaweza tukafika hata East Africa au Afrika Mashariki na huko bara la Ulaya kwa kutokana kwa ubunifu wetu. Lakini tukisema tutegemee kitu kimoja, ubunifu mmoja, hatutafika mbali.
Jina naitwa Dennis Julius Mafuru. Ukipenda unaweza ukaniita jina jingine naitwaga Victor Mtumbaya yani. Kama hii kwa sababu mimi nafanya sanaa za aina nne. Nafanya asili, nafanya acrobatic dance, pia nacheza comedy, nacheza bolingo, pia nacheza bongo flava, pia mimi ni mwalimu wa dance. Kuna vitu fulani changamoto za kwenye dance, unaambiwa kwamba lazima uwe utoe aibu. Aibu kivipi? Kwa mfano unaweza ukaenda sehemu ya watu wengi, si ndio? Watu wengi wanahitaji vitu vizuri. Kuna mwingine anapenda bolingo, kuna mwingine hapendi bolingo, kuna mwingine anapenda bongo flava, mwingine hapendi bongo flava. Kuna mwingine anapenda asili, kuna mwingine anapenda comedy. Kama comedy inakuwa hivi kwa sababu mimi nina dance mbili. Naweza nikacheza pati ya mwanaume, naweza nikacheza pati ya mwanamke. Mwanamke naweza nikawa mzee na pia mwanaume naweza nikawa babu. Changamoto nyingi sana unapata moja, unaweza ukakuta sehemu nyingine wengine hawapendi. Umeona, wengine wanapenda. Unaweza kukuta wauni wengine wakakufikiria vingine, lakini jinsi muuni anavyokuchukulia vingine, umecheza comedy, umevaa sketi, baadaye ukabadilisha ukacheza nyimbo moja hivi labda singeli, alafu ukaamsha vile vile, wauni unawabamba, wanasema huyu jamani jembe. Mimi na mwenzangu ni mapacha. Mapacha kabisa kutoka yeye moja.
Yeah.
Yeah. Kulwa nani, Doto nani? Ya, Kulwa ni huyu, Doto ni mimi. Mapacha kwanza, mapacha kama mapacha waga wakizaliwa wanakuwaga na Mungu anawapa kipaji. Yaani lazima ni pacha wote lazima wawe na kipaji mawili, waimbe, wadansi, wachoraji, wacheze mpira, yani vitu kama hivyo hapo hivyo. Unaona pati zetu zilizokuwa tumecheza pale, yani kwamba lazima mtu kubali ya jamaa ni kitu kimoja, kwamba namwamini anaamini ninachokifanya.
Kwa mimi katika sanaa hii, mimi naweza kuongea kuwa vijana sasa hivi tusikate tamaa, maana ukikata tamaa kwenye maisha yani inakuwa hamna kitu unachokifanya. Kwa hiyo dhambi sawa sawa.
Dhambi.
Kwa hiyo inabidi yani usikate tamaa, ndio hicho tu mimi, tamaa, usikate tamaa.
Labda kikubwa,
Kwa mimi bado sijaoa ila bado natafuta. Kwa hiyo mama kishakaa sawa ndio itakuwa fresh.
labda msaidie pacha yangu kitu kimoja. Kuoa sio shida. Shida kumpata anayekupenda blaza. Wapo, kumbuka kuna mwingine anakuona hapa umefanya kazi, hajakupenda kakutamani. Katamani ulichokifanya, katamani wazifa wako, katamani fani yako, utakuwa naye leo. Kesho kama sisi ni madansa ambao tunafanya kazi za kusafiri na kuzurura, unaweza ukasema labda umwache mtu, unaweza kumpata kweli ukapendana naye, mwingine akakuamini akakuvumilia. Wengine sio wavumilivu. Kwa sababu mwingine ashazoea labda anataka awe na gari, mimi sina gari. Mwingine ana pesa, mimi sina pesa hivyo yani. Umeelewa? Alafu kuna kitu wanawake wengi wanadharau sana dancing. Mwingine atakwambia mwanaume wako nani? Mwana music au dancer? Wewe unatembea na dancer. Dancer hana kitu, yani ana kitu fulani kudharau, lakini hawajui kama sisi ndio wenye mapenzi.